Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nataka tuzungumze moyo kwa moyo. Mada yetu inasema, unapojisikia peke yako, msikilizaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini swali ni, je, umewahi kujikuta katika hali ya upweke mkubwa? Marafiki hawapatikani, familia haielewi, na hata machozi hayaelezeki. Katika hali kama hii, watu wengi hukata tamaa, lakini leo nataka nikukumbushe jambo muhimu sana. Allah subhanahu wa ta'ala hasikii tu kwa masikio, anasikia hata kilio cha moyo wako. Allah anasema katika Qur'an, Allah yupo na sisi hata tukiwa peke yetu. Na hakika sisi tumemuumba mtu na tunajua yanayomsibu nafsini kwake au kwenye nafsi yake, na sisi tupo karibu naye kuliko mshipa wa shingo yake. Katika Sura Qaf. Aya hii ni ushahidi wa kwanza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hasubiri uende kwake. Yupo nawe muda wote, anasikia hata kama ule unyenyekevu wa moyo wako unaolia kimya kimya. Swali, upo peke yako? Hapana, nikwambie hapana, Allah yupo nawe. Allah anapokea dua hata kabla hujakamilisha maneno. Wengine husema ninaomba lakini naona kimya. Hebu sikia Qur'ani inavyosema katika Suratul Ghafir, Mola wako mlezi anasema niombeni nitakujibuni. Katika maneno haya kuna ahadi, si maneno tu. Allah subhanahu wa ta'ala anakuahidi kuwa utakapomwita atakuitikia. Sio lazima uwe umevaa vizuri, umeoga au uko pahali pa utulivu, bali omba kutoka moyoni mwako. Lakini jua ya kwamba upweke si laana, lakini ni nafasi ya kumjua Allah zaidi. Waweza jiuliza kivipi? Kuna watu wakipitia huzuni wanaona kama amelaaniwa, lakini hapana. Fahamu ya kuwa kuna msemo unasema, bila giza huwezi kuithamini nuru. Allah subhanahu wa ta'ala huleta upweke ili akufundishe kuwa kumtegemea yeye pekee yake kuna amani isiyoelezeka. Rejea katika Suratul Ra'd, hakika kwa kumkumbuka Allah mioyo hutulia. Hemu ndugu yangu unanisikiliza, jaribu leo hii, chukua hata dakika 5 tu, zungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, utashangaa namna anavyokujibu kwa utulivu. Si tu sisi, lakini pia mitume na manabii walipitia upweke na walimtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Mitume walikuwa wanadamu kama sisi, walilia, walihisi huzuni, walikataliwa. Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam alitupwa katika kisima akiwa mtoto. Hakuwa na yeyote, lakini alikuwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika suratu Yusuf, basi tukamfunulia, hakika utawajulisha jambo lao hili nao hawatambui. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifukuzwa Taif, alipigwa mawe, akakaa chini akisema, ewe Mola wangu, kama wewe huna ghadhabu juu yangu, basi sihuzuniki. Subhanallah. Huu ni upweke ambao uligeuka kuwa sehemu ya kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Watazame wengine walivyomtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Leo usikae kimya, omba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kwa lugha yoyote ile, kwa hali yoyote. Lakini pia kumbuka jambo hili, mshirikishe.
Mtu unayemjua anaweza kuwa anapitia upweke mkubwa sana. Subscribe ili uendelee kupata tafakari za aina hii. Lakini nikwambie tu, upweke sio laana, bali ni wito wa kurudi kwa yule ambaye hakuwahi kukuacha, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola wako hakukusahau wala hakukuchukia. Jina lako Allah analijua, machozi yako anayaona, maombi yako anayasikia. Usikate tamaa, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini usisahau kubonyeza subscribe, pia comment hapo chini umejifunza nini leo, na shirikisha tafakari hii kwa ndugu yako, marafiki na hata watu wasiokujua. Huenda ukawa sababu ya faraja kwa moyo wa mtu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.